Hili ni fundisho kubwa kwetu, hasa katika kipindi hiki ambacho kuna ugonjwa wa corona, na mimi naamini ugonjwa huu ni wa shetani, na njia pekee ya kuushinda ugonjwa huu ni kumwomba Mungu. Tumetishana sana, hasa hapa Tanzania, kana kwamba hakuna magonjwa mengine yanayoua watu. Ukimwi unaua, kansa inaua, ajali barabarani wanakufa watu wengi tu, malaria inaua. Corona mpaka sasa hivi haijaua hata mtu mmoja hapa Tanzania, lakini tunatishana sana. Nimeanza kuwa na wasiwasi kwamba imefika mahali hata watu tunaanza kumsahau Mungu, kwamba Mungu ndiye mponyaji wa kweli katika maisha yetu, ili tuweze kushinda hili balaa, lakini tukiwa tunachukua pia tahadhari. Watu tusitishane, watu tusitishane, tunatishana mno. Kila ugonjwa lina mahali pake. Inawezekana huku yakapita tu kama kaupepo, na ndivyo mimi ni matumaini yangu kwamba litapita tu hivyo. Tuchape kazi, tuendelee kumwomba Mungu, tusitishane, tusiogopeshane. Na nitoe wito kwa ndugu zangu wanaoandika kwenye mitandao, kwa sababu kila mmoja amekuwa akiandika lake, wengine wanapeleka kama mzaa. Huu ugonjwa si wa kufanizia mzaa. Wanaotoa elimu watoe elimu kwa kuzingatia maadili pia, kwa sababu wako wengine wanatoa elimu ya kusema watu wote wataugua Tanzania. Wasipougua utafanyaje wewe unayezungumza hivyo?